Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete hapa nchini ndio hospitali maalum na ya pekee ya magonjwa ya moyo inayomilikiwa na serikali inayofanya tiba ya maradhi ya moyo nchini. Taasisi hii ina ushirikiano na hospitali za mataifa mbalimbali duniani, ambapo madaktari bingwa kutoka nchini Poland waliofanikisha upasuaji kwa watoto watano kwa siku 5 za kambi ya matibabu ya moyo kwa watoto nchini wameleta faraja kwa familia.
Kwa wameweza kufanya upasuaji wa tundu dogo kwa yale matatizo ambayo yalikuwa ni magumu ambayo tunaita complex cases, ambako Profesa Bartek ambaye ni mtaalamu mbobezi aliweza kufanya pamoja na timu yetu kwa mafanikio makubwa. Lakini pia tulikuwa na daktari bingwa wa upasuaji wa watoto ambaye ni daktari bingwa duniani ambaye alikuwa akifanya pamoja na timu yetu ya upasuaji. Tumeweza kufanya watoto watano.
I hope we will be able to continue our
Natumaini tutaendelea kushirikiana kwa sababu matibabu ya moyo yanayohusisha upasuaji ni miongoni mwa matibabu yanayohitaji umakini mkubwa, kwa sababu inahitaji mambo ya kiufundi, uangalizi maalum, kwa hivyo inahitaji matumizi ya vifaa mbalimbali.
because treatment of congenital heart defects is probably demanding part of medicine because you have involved technical issues, being very advanced intensive care, so you have to use many devices.
Kwa hivyo si jambo jepesi, lakini nafikiri tukiendelea kushirikiana tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa hapa Dar es Salaam.
So everything is high top level here in Dar es Salaam.
Idadi ya watoto wenye ugonjwa wa moyo inaongezeka, lakini changamoto kubwa ni madaktari bingwa wanaotoa huduma hiyo.
Daktari bingwa wa upasuaji wa moyo watoto wawili tu katika nchi yetu, lakini tunajua kwamba tuna watoto wengi sana ambao wanahitaji upasuaji wa moyo. Tuna madaktari wawili ambao wamemaliza shule mwaka huu ambao watajiunga na timu yetu, lakini bado tunahitaji wazidi kuongezeka. Kwa hiyo tuna mpango wa miaka 5 wa kupeleka madaktari wengine watatu kwenda kusoma kujifunza upasuaji wa moyo kwa watoto.
Sisi katika kuimarisha hilo kama taasisi, kwanza tunaongeza mafunzo, na taasisi tayari imeshaingia makubaliano na wenzetu wa University of Dar es Salaam, lakini ukumbuke MUHAS nao wanatoa hizi kozi za upasuaji wa moyo ambazo sasa hivi tumeanzisha. Lakini vile vile tunawajengea uwezo hospitali ya Benjamin Mkapa ambayo nafahamu kuna madaktari wanasoma ubingwa wa upasuaji, kuna wengine ambao wako Urusi.
Tafiti zinaeleza kuwa takriban watoto 20,000 huzaliwa wakiwa na magonjwa ya moyo katika idadi ya watoto milioni 1 wanaozaliwa nchini, hivyo kuwapo uhitaji wa mpango madhubuti wa matibabu ili kuwanusuru na vifo. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.